Risala kwa jina Kaifa turasikhu at-tauhida fi qalbik, ni jinsi gani na ni vipi vipi utaituliza na kule kuithibitisha na kuikitisha tauhidi katika moyo wako. Tulianza risala hii tukaelezea maana ya tauhidi katika lugha na katika sheria. Tulielezea tauhidi katika lugha na katika sheria, nadhani mwakumbuka, haina haja turejelee tena. Kadhalika pia vile vile tulielezea nini makusudio ya tauhidi. Tauhidi inapotajwa na kule kuachiliwa, isifungwe ikatajwa at-tauhid, makusudio nini? Tukasema tauhid inapotajwa mutlaqan na ala sabili madha al-itlaq, inakusudiwa nini? Ni ile tauhidi ambayo kwamba walikuja nayo mitume, ile tauhidi walikuja nayo mitume. Na tauhidi hii hukusanya ndani yake kule kuthibitisha kuwa ibada ni stahiki ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Tauhidi walikuja nayo mitume. At-tauhid inapotajwa tauhid ni ile tauhidi walikuja nayo mitume na ile dawa ya mitume. Na ni ipi tauhidi walikuja nayo mitume? Ni kule kuthibitisha kuwa ibada ni stahiki ya Allah peke yake, na kule kushuhudia la ilaha illa Allah, na kule kuabudiwa Allah peke yake, asiabudiwe isipokuwa Allah peke yake, asitegemewe isipokuwa Allah peke yake, na mtu asipende wala asichukie isipokuwa kwa ajili gani? Kwa ajili ya Allah peke yake. Ina maana ukipenda upende kwa ajili ya Allah, na ukichukia uchukie kwa ajili ya Allah. Hii ndio tauhidi. Na usifanye matendo isipokuwa kwa ajili gani? Kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walaysa almuradu bitauhidi mujarrada tauhidi rububiyya. Na inapotajwa tauhidi haikusudii tauhidi rububiyya tu peke yake, kama wanavyofanya baadhi ya watu wa bid'a. Utapata baadhi ya watu wa bid'a tauhidi wao wakielezea waelezea tauhidi rububia, kule kuumba kwa Allah, kuruzuku kwa Allah, kuhuisha kwa Allah na kufisha kwake, na kuendesha kila kitu na kufanya atakalo Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile jamaatu tabligh. Jamaatu tabligh utapata dawa yao wakilingania tauhidi, hawalinganii tauhidi ya ibada, ile tauhidi waliokuja nayo mitume. Walingania tauhidi gani? Tauhidi ya rububia, Allah al-Khaliq ar-Raziq. Haya sio makusudio. Maana mtu kuamini kuwa Allah ni al-Khaliq ar-Raziq, ili jambo alimfanyia akawa Muislamu. Maana hata makafiri waamini kuwa Allah ndo mwenye kuwaumba, ama makafiri wasema Yesu ndo ameumba, waamini ni Allah. Makafiri wanakubali kuwa Allah ndo mwenye kuteremsha mvua na ndo mwenye kuwaruzuku, ndo mwenye kuhuisha na kufisha. Asa inapotajwa tauhidi ni ile tauhidi waliokuja nayo mitume wa kuwalingania jamaa zao. Kukatokea ugomvi mkubwa sana baina ya mitume na jamaa zao. Mitume walipigwa, mitume wakauawa, mitume wakejeliwa, wakatukanwa, wengine wakaitwa wenda wazimu, washairi. Kwa ajili gani? La ilaha illa Allah. Innahum kanu idha qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun wa yaqulun a inna latariku alihatina li sha'irin majnun aja'ala al-alihata ilahan wahida. Mitume walipigwa, wakatukanwa, wakafukuzwa mijini, wakafukuzwa sehemu zao. Kwa ajili gani? Kwa ajili ya tauhid. Rashid, tuko pamoja? Ushaelewa maana ya tauhid sasa? Hakadha. Kwa hivyo tunaposema tauhid tunakusudia nini? Ni kule kumpokesha Allah katika ibada. Ukiswali uswali kwa ajili ya Allah, ukifunga funga kwa ajili ya Allah, umtegemea Allah, ukiomba dua muomba nani? Umuomba Allah. Ukipenda wapenda kwa ajili ya Allah, ukichukia wachukia kwa ajili ya Allah. Na hukumu ya Muislamu kujifundisha tauhidi ni lazima, fardhu ainin ala kulli muslimin wa muslimatin, kama alivyosema Allah na kumwambia Mtume, fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Jambo la kwanza jua ni lazima. Talabul ilm faridhatun ala kulli muslim. Kama kuna elimu ya lazima kuitafuta ni elimu yenye kufungamana na tauhid, Muislamu kujua tauhid. Maana asiyejua tauhid atakuwa mshirikina. Ndio maana al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah asema kuwa man khalafa at-tauhid fahuwa mushrikun shaa am aba, yule ambaye kwamba ataenda kinyume na tauhid na hatojifundisha tauhid, akaenda kinyume na tauhid, fahuwa mushrikun, ni mshirikina huyo. Shaa am aba, apende ama akatae, akubali ama akatae. Wote ishi vipi hujui tauhidi wewe? Kwa hivyo lazima ujue tauhid, na pia lazima ujue ushirikina ni nini. Ujue ushirikina kwa ajili gani? Kwa ajili ya kujiepusha na ushirikina. Araftu sharra la li sharri lakin litawaqihi wa man lam ya'rif al-khayra min ash-sharri au wa man la ya'rif al-khayra min ash-sharri yaqa fihi. Jua ushirikina ni kitu gani. Unapojua tauhidi pia jua ushirikina ni kitu gani, ujue athari yake.
Athari ya ushirikina ni kuwa mtu anapofanya ushirikina, akifa na ushirikina aketi motoni milele atoki. Wama hum bikharijina minan nar khalidina fiha abada, utaketi motoni milele washirikina. Wa atharu shirki idha alimtahu kalkhuldi fi jahannamin hadhirtahu. Tahadhari na ushirikina. Utatahadhari vipi na ushirikina? Usome ujue. Kaifa yattaqi man la yadri ma huwa yattaqi. Utajikinga vipi na ushirikina wakati ujue ushirikina? Soma ujue kuwa kitu fulani na fulani katika ushirikina, najitenga nacho. Nadhani imeeleweka. Tayib. At-tauhid thalathatu anwa'in. Tauhid imegawanyika mara tatu. Ahlu sunna as-salafiyun. Ahlu sunna tuitakidi kuwa tauhid imegawanyika mara tatu kwa dalili katika Qur'ani na katika sunna. Kinyume na nani? Kinyume na wazushi. Ahlul bid'a kama vile watu wa tariqa, makhurafi. Wao wasema tauhidi ni moja. Wakimbia katika kule kufanyaje kuthibitisha tauhidi tatu. Na wasema hivi vigawanyo vitatu vya tauhidi alivyovianzisha nani? Ibn Taymiyyah, ni uzushi. Yaani vigawanyo vya tauhidi vitatu ni uzushi, lakini maulidi ni sunna. Na hawana dalili ya maulidi. Na sisi tuna dalili ya nini? Ya vigawanyo vitatu vya tauhidi. Tutaona hapa, tutaelezea vigawanyo vitatu vya tauhidi na dalili zake. Eti maulidi ni sunna, lakini vigawanyo vitatu vya tauhidi ni bid'a. Hii ni katika ajabu ya nani? Ajabu ya makhurafi. Kwa hivyo tutavielezea vigawanyo vitatu vya tauhidi. Tauhidi imegawanyika mara ngapi? Mara tatu, kulingana na Qur'ani na Sunna, na dalili zipo nyingi sana. An-naw'u al-awwal, sampuli ya kwanza ya tauhid, vigawanyo vitatu vya tauhid. Sampuli ya kwanza ni tauhidur rububiyya, tauhidi ya ulezi, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ulezi, katika kuumba kwake na kuruzuku kwake, kuhuisha kwake na kufisha kwake. Yeye ndio mwenye kuteremsha mvua, yeye ndio mwenye kulipeleka jua na mwenye kupeleka mwezi na ndio mwenye kuendesha ulimwengu. Yeye ndio tauhid nini? Tauhidi rububiyya, ulezi wa Allah. Ukisoma Qur'ani sura ya mwanzo, suratul Fatiha, Allah yasemaje? Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabb alamin, ndio hii tauhidi rububiyya. Si dalili alhamdulillahi rabbil alamin, hii dalili ya nini? Tauhidi rububiyya. Maana yake nini? Huwa i'tiqadu, ni kule kuitakidi anna Allah, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala khaliqul ibadi, ndio mwenye kuumba viumbe vyote, mwenye kuumba walimwengu wote. Ili jambo sioni kama kafiri wakataa, Mkristo wakataa. Mkristo hawezi kukataa, takubali. Acha Mkristo, wale washirikina wale waliokuwa wakiabudu masanamu kina Abu Lahab na kina Abu Jahl walikubali hili jambo, waliingia katika Uislamu? Hawakuingia katika Uislamu. Nitaelezea ni kwa nini hawakuwa Waislamu na walikubali kuwa Allah ndio mwenye kuumba. Waraziquhum, na kule kukubali na kule kuitakidi kuwa Allah ndio mwenye kuwaruzuku viumbe vyote. Wa muhyihim wa mumituhum, na Allah ndio mwenye kuwahuisha viumbe vyote na ndio mwenye kuvifisha viumbe vyote. Allah ndio mwenye kutoa uhai na Allah ndio mwenye kumpokonya mtu uhai. Hii tauhid nini? Tauhidi rububia. Wa huwa ifradu Allah bi af'alihi, ni kumpwekesha Allah kwa matendo yake, kuwa Allah hashirikiani na yoyote katika matendo yake, kama vile kuumba, kuruzuku, kuhuisha na kufisha. Kal khalqi warazqi, Allah kuumba na kuruzuku. Wal ihyai wal imata, na kule kumpa mtu uhai na kule kumuua mtu. Mkazi ya nani? Mkazi ya Allah. Mwenye kumpa mtu uhai na kumpokonya mtu uhai nani? Ni Allah. Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillahi kitaban muajjala. Nafsi haiwezi kufa isipokuwa kwa idhini ya Allah. Waqad aqarra bihi almushrikuna ala zamani rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, washirikina katika zama za mtume walikubali hii tauhidi. Tauhidi gani walikubali? Tauhidi rububia. Hawakuwa Waislamu. Kwa nini hawakuwa Waislamu? Walikanusha na kule kukufuru tauhid al-uluhiyya, tauhidi ya ibada, na hii ndio malengo. Ndio maana tukasema tauhidi zipo tatu. Laiti kama tauhidi ingelikuwa moja, hao ingelikuwa Waislamu. Si walikubali? Walikubali kuwa Allah ndio mwenye kuruzuku, Allah ndio mwenye kuhuisha na Allah ndio mwenye kufisha, lakini kwa nini hawakuwa Waislamu? Sababu gani? Walikubali kigawanyo kimoja cha tauhidi na vile vigawanyo vingine vilivyobakia wakavikufuru na wakavikataa. Ndio maana akawa washirikina. Laiti kama tauhidi ingelikuwa ni moja peke yake, hawa washirikina wangekuwa Waislamu. Si walikubali?
Walikubali nini? Walikubali tauhidi rububia. Tauhidi rububia imfanyi mtu akawa Muislamu. Maana kila mmoja anazaliwa nayo. Ndio maana hapa nataja mara nyingi kafiri, Mkristo, Myahudi, ukimuuliza alikuumba wewe nani, atasema nani? Atasema ni Allah. Haiwezi kusema ni Yesu. Haiwezi kusema ni Uzair, atasema ni Allah. Hii ndio tauhid gani? Tauhidi rububia. Sasa wale makhurafi tu wakanusha, wasema hakuna. Na kule kusema tauhidi ni tatu, mmemgawanya Mola mara tatu. Eti mmemgawanya Allah mara tatu. Sisi hatujasema Allah ni watatu, tunasema tauhidi. Kwani Allah ni tauhidi? Kuna tofauti baina ya Allah na tauhidi. Tauhid ni kule kumpwekesha Allah. Sasa kule kumpwekesha Allah kumegawanyika mara tatu. Inawezekana mtu akampwekesha Allah katika nini? Katika vitendo vyake, lakini katika ibada akakataa kumpwekesha Allah. Huyu sasa si Muislamu kama hao washirikina. Walam yunkir hadha at-tauhid illa ad-dahriyya fi ma salaf wa shuyu'iyatu fi hadha zaman. Na hii tauhidi rububia hawakuikanusha isipokuwa ad-dahriya. Ad-dahriya ni wale ambao kwamba wasema kuwa zama ndo zenye kuendesha mambo. Ad-dahriya, zama ndo zenye kuendesha mambo. Ina maana zama za ua hakadha, hivyo ndio wanasema. Waqalu ma hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wama yuhlikuna illa ad-dahr. Waitwa daharia. Mtu akifa sema zama zishafika, huyo ashakufa. Ina maana zama zishamchukua, zama zishamuondoa. Ina maana hao wanasibisha matukio ya hapo ulimwenguni na zama katika kule kufa. Kwa mtu ankufa amfishwa na zama, asa waitwa daharia. Ina maana hao wakanusha uwepo wa Allah. Kila kitu waegemezea nini? Waegemezea zama. Ma hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wama yuhlikuna illa ad-dahr. Hakuna kinachotuangamiza isipokuwa zama. Asa hao wanamkanusha Allah, wasema Allah hayuko, ni zama ndio zenye kuendesha mambo. Hawa walikanusha tauhidi rububia. Wa shuyu'iyatu fi hadha zaman, na kuna shuyu'ia katika zama hizi, hawa makafiri hao malahida, artist, sijui wazungu waita artist wenyewe, wale wenye kusema kuwa hamna uwepo wa Allah, wasema ulimwengu ni nature. Sio tunavyofundishwa shule bana, Big Bang Theory, kuwa ulimwengu kuja wenyewe. Ndio hawa sasa. Kwa nini wasema ulimwengu kuja wenyewe? Sababu gani? Washamkanusha Allah. Kwa hivyo ulimwengu kuja wenyewe, hakuna aliyeumba ulimwengu. Kwa akili mbovu walizokuwa nazo, eti ulimwengu kuja wenyewe. Wakati kuna baadhi ya mambo tukikwambia kuwa kuja wenyewe huwezi kubali. Hii simu hii, mtu akamwambia kuja wenyewe atakataa. Ah, wewe acha kunichezea, kuja wenyewe vipi? Lazima made in China ya uone hapo. Hasa kama simu made in China na ulimwengu aliotengeneza nani? Mbona mkataa ulimwengu wote? Ulimwengu ulivyo na nidhamu, jua na mwezi, usiku na mchana vinavyopishana. Lazima kuna yule mwenye kuisimamia nidhamu hii na mwenye kuiendesha na kuicontrol nidhamu hii ambaye kwamba nani? Ni Allah. Asa washuyuia wa malahida wasema kuwa ulimwengu umekuja wenyewe. Haya mambo yakatiwa paka skuli. Ndio maana skuli kuna ile theory watu wafundishwa ile ya itwaje Abu Zuhair, ile ya eti mwanadamu alikuwa tumbiri kitambo. Kuna hii theory, kuna jina waiita, sijui waiita vipi, kuwa mwanadamu alikuwa tumbiri, alikuwa sijui ni nyani, akaanza kubadilika badilika, transformation, homo habilis, sijui homo sapien. Hasa hao wasema kuwa mwanadamu alikuwa tumbiri ama alikuwa nyani, sababu gani? Ili wakanushe kuwa hakuumbwa na Allah. Mwanadamu alikuja kuja mwenyewe tu, sababu gani? Tumbiri alibadilika, akaanza kutambaa, akaanza kutembea, akaanza kusimama mpaka awe mwanadamu. Na yale manyoya sijui ilikuwaje aliyakatakata, sijui yasema hivyo, urongo. Hii yote ni kumkanusha nani? Kumkanusha Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa mbona hawajabadilika hawa? Mpaka alikuwa ni wote kwa wanadamu, wote kuendesha magari, mbona mpaka leo hawajabadilika? Warongo wakubwa. Mbona mpaka leo hawajabadilika? Asa hizi ni itikadi mbovu, hizi ni itikadi mbovu. Sisi tumetokamana nani? Na Adam. Na Adam ameumbwa kutokamana nini? Na udongo na mchanga, ndio asili yetu. Labda nyinyi ndio mtokamana na matumbiri, lakini sisi tutokamana na Adam. Allah ameumba Adam kwa umbile zuri sana. Walaqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwimin. Allah ameumba mwanadamu katika nini? Katika umbile zuri, si tumbiri. Hasa hao wasema kuwa mwanadamu chanzo chake ni tumbiri, kwa ajili gani? Kumkanusha Allah. Aya, huyo tumbiri alikujaje? Huyo tumbiri ambaye kwamba alibadilika kwa mwanadamu, aliyemleta nani? Wasema ni cells khilia, sijui ni khalia, wasema ni cells fulani, ni cells zilipasuka kutoka tumbiri.
Haya, tukubali ni cells. Hizo cells alizoziumba nani? Yaani ni mambo ambayo kwamba haingii akilini. Sasa wale waliomkanusha Allah ndio hawa hawa daharia, lakini tauhidi rububia kila mmoja akubali, isipokuwa hawa wale hawa shuyuia hawa artist malahida. Kabla hapo pia alipatikana mmoja, nani alikuwa katika viongozi wa kafiri? Firaun. Firaun si pia alimkanusha Allah, akasema ana rabbukumul a'la ma alimtu lakum min ilahin ghairi, mimi sijui mola mwingine isipokuwa mimi, mimi ndio mola wenu. Firaun. Kwa hivyo wale wenye kumkanusha Allah wale wafuate itikadi ya nani? Ya Firaun. Na kule kumkanusha Allah, wenye kumkanusha Allah ni kwa mdomo tu, lakini katika nyoyo zao hawezi kulikimbia hili jambo. Wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum dhulman wa uluwa, wakanusha kwa ulimi tu, lakini katika nyoyo zao na katika nafsi zao wanakiri kuwa kuna yule aliyeumba ambaye kwamba ni Allah. Hili jambo huwezi kulikimbia, utalikimbia vipi sasa wakati Allah amekuumba nalo? Itakuwa wasema tu katika mdomo, lakini katika moyo wako hauwezi kulikimbia hili jambo. Wa hadha tauhidu, na tauhidi hii tauhidi rububia, la yudkhilu al-insana fi dini al-islam, haimtii mtu katika Uislamu. Wala ya'simu damahu wa malahu, wala haichungi damu ya mtu na mali yake. Maana Mtume ameambiwa apige watu vita mpaka waseme la ilaha illa Allah. Mtu anaposema la ilaha illa Allah, huyu ndo amekuwa Muislamu, damu yake itakuwa ni haramu na mali yake itakuwa ni haramu kufanyaje? Kuchukuliwa. Lakini tauhidi rububia imfanyi mtu akawa Muislamu. Ndio maana Mtume aliwapiga vita kina Abu Lahab na kina Abu Jahl, alikuwa akikiri tauhidi rububia, lakini Mtume akamwambia waqatiluhum hatta la takuna fitna wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah. Sababu gani? Bado ni washirikina. Kukubali tauhidi rububia kumfanya mtu akawa Muislamu. Haya, hivi vigawanyo vitatu utavikimbia vipi sasa? Wakati ukisema tauhidi ni moja, tutabidi pia washirikina tuingize katika Uislamu, walikubali. Kwa hivyo hii inaonyesha wazi kuwa tauhidi imegawanyika. Ndio maana hawa hawakuwa Waislamu. Sababu gani? Walikubali sehemu ya tauhidi, sehemu nyingine wakanusha. Walikubali kigawanyo, vigawanyo vingine wakavikataa. Wakakataa tauhidi al-uluhiyya na tauhidi al-asma wa sifat, wakakhalifu na kule kukataa. Wala yunjihi fil akhirati minan nar, wala kule mtu kukubali tauhidi ya rububia kumuokoi kesho akhera kutokamana na moto. Illa idha ata ma'ahu bitauhidi al-uluhiyya, isipokuwa mpaka aje pamoja na tauhidi rububia na tauhidi al-uluhiyya. Mtu akichanganya tauhidi al-uluhiyya ama tauhidi rububia, tauhidi al-uluhiyya, tauhidi al-asma wa sifat, huyu ndio Muislamu. Lakini akikubali tauhidi rububia, akikufuru tauhidi al-uluhiyya, huyu ni kafir, si Muislamu. Haizi kuwa Muislamu mpaka akubali tauhid al-uluhiyya na al-asma wa sifat. Wa hadha at-tauhid markuzun fi al-fitri kama fi al-hadithi kullu mauludin yuladu ala al-fitrati fa abawahu yuhawidanihi au yunasirani au yumajisani. Na tauhidi rububia ni jambo ambalo kwamba lipo katika fitra, marukuzun ni jambo ambalo kwamba limetulizana na limethibiti katika fitra, limekita katika fitra. Ina maana kila anayezaliwa yukubali kuwa Allah ndo alimuumba, Allah ndo mwenye kumruzuku. Na hahitaji shule hii ama hitaji shule bana. Hata mtoto mdogo ukamchukua hapo ukamuuliza alikuumba nani, atasema nani? Mtoto mdogo ambaye kwamba yuongea, hajaenda shule wala hajaenda madrasa, atasema nani? Atasema babangu ndo aliniumba. Atasema nani? Allah. Hakadha. Kwa hivyo ni jambo ambalo kwamba mtu azaliwa nalo. Ndio maana Mtume katika hadithi asema kuwa kullu mauludin yuladu ala alfitrati, kila chenye kuzaliwa huzaliwa juu ya fitra. Fitra nini? Ni kule kumkiri Allah na kule kukubali uwepo wake na kule kuruzuku na kuwa yeye ndo amemuumba. Lakini sasa fa abawahu, wazazi wake wawili sasa, yuhawidanihi, huenda wakamfanya akawa Myahudi sasa, wakambadilisha, au yunasirani, ama wakamfanya kwa Mnaswara, au yumajisani, ama wakamfanya kwa nani, akawa Mmajusi. Wazazi wana athari kubwa sana kwa watoto. Maana mtoto anapokuwa mdogo amwangalia nani? Amwangalia mzazi. Anapokuwa mchanga amwangalia mzazi vile anavyofanya. Kwa hivyo utapata watoto mara nyingi waharibika kupitia nani? Kupitia wazazi, kama alivyoelezea Ibn Qayyim rahimahullah. Ndio maana mshairi asema kuwa mashattawusu yawman bikhtiyali faqalladahu bimishiyatihi banuhu. Siku katika siku Tausi alitoka akatembea kwa maringo. Mashattawusu yawman bikhtiyali faqalladahu fi mishiyatihi banuhu. Watoto wake walipomuona Tausi atembea kwa maringo wakaanza kumuiga. Ina maana wale watoto waliiga kwa nani? Kwa yule Tausi mkubwa, ima ni baba ama ni mama, wakaanza kuiga kwa mama, wakaanza kuiga. Mshairi asema Wayansha unashiul fityani minna ala ma kana awadahu abuhu, na watoto wadogo miongoni mwetu sisi wanakulia na kule kuwa kulingana vile walivyoona nani, walivyoona wazazi. Hasa wewe mzazi, hata kama Allah ankupa mtihani labda apiga mungokaa, ule mungokaa usipige mbele za watoto basi. Allah ankupa mtihani wa mafegi, marosta na maspoti, usipige mbele za watoto, nenda ukajifiche huko, uende chooni uende ukavuta, watoto wasikuone pale. Maana watoto wakuona na hili jambo liko sawa, mbona baba yuwafanya? Alafu eti wafanya mbele zao, alafu amkataza, ambia mwanangu hiki kitu bana usitumie. Ah, usitumie, alafu wewe wafanya. Wamfundisha nini yule mtoto sasa? Huyo mtoto unaona baba wanchezea wewe, mbona wafanya sasa? Eti mwanangu bana usitumie hizi. La, nenda ukajifiche. Tena nyingine za kuwa ni mtihani, baba mlevi cha pombe. Cha pombe kama sele. Mlevi kama nini? Sasa kama ni mlevi usilewe mbele za watoto. Kama ni mvutaji sigara usivute sigara mbele zao. Kama ni mlaji mongoka usile mongoka mbele zao. Nenda ukajifiche ule huko. Usije na jitaksi lako mfurisha shavu kama kubwa ngumi. Waje mbele za watoto pale, la. Keti kando huko ule unanio marueru yako, kisha ondoka ndio uje nyumbani hapo. Utawapoteza watoto. Tukimalizia kigawanyo cha kwanza cha tauhid. Adillatu tauhidi kathiratun minha qawluhu ta'ala. Dalili ya tauhidi hii ya kwanza tuliulizia ni nyingi, kama miongoni ni kauli ya Allah, qul man yarzuqukum minas samai wal ardi amman yamliku as-sam'a wal absara wa man yukhrijul hayya minal mayyit wa yukhrijul mayyita minal hayy wa man yudabbiru al-amr fasayaquluna Allah faqul afala tattaqun. Haya matendo yote walivyoulizwa washirikina walisema anayefanya nani? Ni Allah, mwenye kuendesha ulimwengu, aliowapa macho, aliowapa masikio, mwenye kutoa maiti kutoka mwenye kutoa hai kutokamana na maiti